Nao maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Nyahururu wakiongozwa na kamishna msaidizi wa eneo hilo wamenasa na kuharibu zaidi ya lita 10,000 za pombe haramu katika kijiji cha Maina. Kamishna msaidizi wa kaunti ndogo ya Nyahururu, Vicky Munyasia, amesema kuwa pombe hiyo inayojulikana kwa jina la Kangara imeleta madhara makubwa kwa watumizi katika eneo hilo. Chifu mkuu wa eneo hilo John Muraya aliwasihi wakazi wa eneo hilo wasitumie pombe hiyo haramu. Operesheni ya kumaliza pombe haramu eneo la Mlima Kenya inaendelea kufuatia vita dhidi ya pombe haramu ambayo inadaiwa kutumika sana katika eneo hilo.
Angalia vile ziko.
Ile changamoto tunapata, hawa watu tukiwashika, hata waende kotini wanapata fine kidogo ama muda kidogo, ambapo tena tunawapata kwa community tena na wanarudi bado kwa ile biashara ya kutengeneza pombe. Kwa hivyo tungependa kuomba judiciary watusaidie ili hawa watu waelewe madhara ya hii kitu, wasirudi kwa hii biashara tena.
Hii pombe inatumika, inapikwa na miti na kuni. Kwa hivyo kuna miti inakatwa ndio ipika hii pombe. Kwa hivyo tungeuliza hata serikali, department ya forest ihusishwe, iache kuwa kama Maina peke nini administration peke yake ndio inafanya hii kazi. Tungeiomba tushikane pamoja na KWS kwa sababu kama wangekuwako wangestua hiyo madovu ndio tuendelee na exercise.
Nao baadhi ya taasisi za serikali.